They were living
Na aina ya maisha waliokuwa wanaishi
was not according to God's plan.
haikuwa kulingana na mipango ya Mungu.
I have gone deep to teach you how they found themselves in Egypt.
Nimeingia ndani kufunza ni wangapi walijipata kule Misri,
And Egypt is not their place.
na Misri si mahali pao.
And so God must remove you
Hivyo lazima Mungu akuondoe
from every place that is not your place.
kutoka kila mahali ambapo si pako,
Because if the place is not your place,
kwa kuwa kama mahali si pako
then you will be straining there.
utakuwa unang'ang'ana pale.
Anything that is not yours,
Kitu ambacho si chako,
God is busy to remove you there.
Mungu anajishughulisha kukuondoa pale, kwa kuwa Mungu anatafuta umiliki.
Because God is looking for ownership. You cannot own land
Hauwezi umiliki wakati hauna cheti.
when you don't have a title. So God wants to put you to a place that belongs to you.
Mungu anataka kuweke mahali ambapo ni pako.
And that is the whole reason for the book of Exodus.
Na hiyo ndo sababu yote kwa kitabu cha Kutoka.
Okay?
Sawa?
The whole reason for the book of Exodus.
Sababu nzima kwa kitabu cha Kutoka,
So for God to begin, depending on the work, God must put equivalent strength.
kwa Mungu kuanza kulingana na kazi, lazima Mungu aweke nguvu sawa sawa.
You didn't get it what I said.
Au kupata niliyosema, kazi ni kuu,
The work is big. And Moses is attesting to the work.
na Musa ni ambaye anajaribu kazi hiyo, na anaambia Mungu, mimi si mkuu,
And he's saying, God, I'm not a great man. And so where you are sending me, I'm not the type, I'm not the kind, I'm not the woman, I'm not the man, I'm not of the age, I don't know how to speak.
na hivyo mahali ambapo unanituma mimi si wa hiyo, mimi si wa aina hiyo, mimi si mwanamke, mimi si mwanaume, mimi si wa umri, sijui jinsi ya kuzungumza, akili yangu si kama yao.
My mind is not like their mind. After all, you have removed in me everything I knew.
Hata hivyo umeondoa ndani mwangu kila kitu nilijua, na umeniambia
And you have told me the education I learned in Egypt that you don't want.
elimu ambayo nilijifunza katika Misri ya kwamba uhitaji, lakini mimi ni mnyonge.
But I'm weak. But I said the other time, what God has said, it must come to pass.
Lakini sema wakati huo mwingine kile ambacho Mungu amesema lazima ije kutimia.
God is not looking for strong men.
Mungu hatafuti wenye nguvu, anatafuta wanyonge.
He's looking for weak people. And when a weak man plus God's power, a weak man plus the power of God in the answer of God, that is a great man.
Na wakati mnyonge na nguvu ya Mungu, mtu mnyonge ukiongeza nguvu ya Mungu na jibu ya Mungu, huyo ni mtu mkuu.
By the grace of God, allow me to call you a great man.
Kwa neema ya Mungu, niruhusu kuita mtu mwenye nguvu.
I didn't say it.
Sikusema,
I gave you the formula that makes a weak man to be a great man.
nilikupa mbinu ambayo inafanya mtu mnyonge kukuwa mtu mwenye nguvu.
I have given you a formula that can make a weak woman to be a great woman.
Nimekupa mbinu ambayo inaweza fanya mwanamke mnyonge kukuwa mwanamke mkuu.
And the formula is this: a weak woman plus the power of God is a great woman who can do the work of God.
Na mbinu ni hii: mwanamke mnyonge ukiongeza nguvu ya Mungu ni mwanamke mkuu ambaye anaweza fanya kazi ya Mungu.
And that is how God has made Moses to be a great man.
Na hivyo ndivyo Mungu amemfanya Musa kukuwa mtu mkuu.
When you look at the history, Moses does not deserve.
Wakati unaangalia historia, Musa astahili.
After all, I said, it is Pharaoh who wanted to kill him.
Hata hivyo nilisema ya kwamba Farao ambaye alitaka kumuua, sasa hivi sikiza hili, Mungu wakati mwingine na mara nyingi hata mahali ambapo unakimbia, aha, najua hupendi hilo, Mungu atakutuma urudi kwa ndoa ambao unatoroka.
Now hear this. God will sometimes and many times send you to the place where you are running away from. Aha. I know you don't like that. God will send you back to the marriage you are running away from. God will send you back to a place you never imagined.
Mungu atakutuma kwa mahali ambapo hujaifikiria, na kwa sababu yeye ni Mungu anaweka nguvu yake ndani mwako.
But because He is God, He will put His strength in you. And that is why I know today, God can pick a man and He can disown the man by removing everything in the life of the man.
Ndio maana leo Mungu anaweza chagua mtu na anaweza kutoa kwa kuondoa kila kitu kwa maisha.
Oh, listen.
Oh, sikiza, kila jua kali ambayo nilikuwa najua kabla Mungu alileta hapa, alitoa, na ile ambayo nilijua, nilikuwa najua ya kwamba lazima nifanye kazi kwa bidii ili nipate kula, lakini neema ya Mungu ambayo aliweka maishani mwangu akanibadilisha.
Every Juakali that I used to know before God brought me here, He had to remove what I knew. I used to know that I must work hard in order to eat. But the grace of God that He put in my life has changed me. I now know the best you should do is to look at the work that was done on the cross.
Sasa hivi najua kizuri ambao unaweza fanya ni kuangalia kazi ambayo ilifanywa msalabani.
Listen, listen, listen.
Sikiza, sikiza, Biblia inasema
The Bible says, after he ran away from Egypt and he went to Midian, and the Bible says, once again, God will not allow you to fail where others are failing.
baada ya kutoroka Misri na kaenda Midiani, na Biblia inasema mara tena Mungu hata kuruhusu kuanguka mahali ambapo wengine wanaanguka, anatuma wasichana.
He sent some girls, and that is how Moses was picked up again, and he was taken in the priesthood of the father of these girls, and he stayed there for 40 years.
Na hivyo ndivyo Musa alichukuliwa tena na akapelekwa katika ukuhani ya baba ya wasichana hawa, na akakaa pale miaka 40.
And I said it, and because it is the truth, oh, I will say it again.
Na nilisema, na kwa sababu nitasema tena,
40 years in Egypt.
miaka 40 kule Misri, ile ambayo alijifunza miaka 40, Mungu ilikuwa aondoe miaka mingine 40 kuondoa kila kitu.
What he learned for 40 years, God had to take another 40 years to remove everything that Moses knew.
Musa ambaye alijua miaka 40 ya kujifunza vitu ambayo Mungu hahitaji inatoshana na miaka 40 ya kuondoa vitu ambao Mungu hahitaji.
40 years of learning things that God does not need is equal to 40 years of removing the things God don't need. Maybe there is no amen, but I said this.
Pengine hakuna amina, lakini nasema hivi,
If you want God to begin using you quickly,
kama unataka Mungu aanze kukutumia haraka,
learn what you are learning quickly.
jifunze kile ambacho unajifunza haraka.
If you are learning the foolish things of this world,
Kama unajifunza upumbavu wa dunia hii, jifunze kwa majuma mawili, na Mungu atatumia majuma mawili kuyaondoa.
learn them for 2 weeks. And then God will use 2 weeks to remove them. You are getting what I'm talking about?
Unapata ama unazungumzia?
If you want to learn how Teroburu is done, learn it for 1 year.
Kama unataka kujifunza jinsi ambavyo Bwana amefanya, jifunze kwa mwaka mmoja, na Mungu atatumia mwaka mmoja kuondoa kabla akuite.
And God will use 1 year to remove it before he calls you. The longer you stay in learning the foolish things, the longer you will remain.
Muda ambao utachukua kujifunza vitu upumbavu, hivyo ndivyo utabaki muda mrefu ili mataifa yote katika sehemu ya jangwani.
Oh, in the country, in the desert region. Now listen to this.
Nisikize hii.
In Midian, Moses was taking care of the sheep.
Kule Midiani Musa alikuwa anachunga kondoo, si kondoo wa Mungu, lakini kondoo ya Yethro.
Not the sheep of God, but the sheep of Jethro. How long must you serve Jethro?
Utamtumikia Yethro mpaka lini?
How long must you serve him? Are you not tired of serving Jethro?
Utamtumikia mpaka lini? Je, haujachoka ya kutumikia Yethro?
Are you not tired of doing the things of this world?
Je, haujachoka kufanya vitu ya dunia hii?
I see Moses in the morning, he would leave with the sheep of Jethro.
Naona Musa asubuhi angetoka na kondoo wa Yethro, jioni angerudi tena, asubuhi na jioni, miaka 40 akifanya jambo moja.
In the evening, he would come back again. In the morning, in the evening, 40 years doing the same thing. The Bible says one day he went in the desert and he said, today I will leave the sheep.
Biblia inasema siku moja alienda jangwani na akasema, leo nitawacha kondoo, nahitaji kazi mpya, nimechoka na kazi ya Yethro.
I need a new assignment. I am tired of the work of Jethro. My Bible says he went on top of the mountain, and I begin to preach now.
Biblia yangu inasema akaenda juu mlimani, na naanza kuhubiri sasa.
I'm saying I begin to preach now.
Nasema naanza kuhubiri
The mountain encounter.
mlima, mapatano mlimani, mada yangu ahadi ya Mungu.
My topic, the promise of God. God can promise you.
Mungu anaweza kuahidi,
He's not like anybody.
si kama mtu mwingine.
He keeps his promise in his hands like this.
Anaweka ahadi yake katika mkono wake hivi.
I have read the book of Exodus.
Tumesoma kitabu cha Kutoka, ile ambayo inamtia Mungu hofu, ile ambayo inafanya Mungu asonge, ile ambayo inamfanya Mungu kumvutia Musa juu mlimani ni ahadi alifanya, si na Musa, lakini Abrahamu, lakini Isaka na Yakobo, na kila wakati anasema mimi ni Mungu, Mungu wa Abrahamu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo.
What is worrying God? What is making God move? What is making God to attract Moses on top of the mountain is the promise he made, not with Moses, but Abraham, but Isaac and Jacob. And every time he says, I'm the God, the God of Abraham, the God of Isaac, the God of Jacob. And it is the promise that is troubling God.
Na ni ahadi ambaye inamtia Mungu hofu.
Do you want to trouble God?
Unataka kumtia Mungu hofu?
Do you want to make God restless?
Je, unapanga kumfanya Mungu akose amani?
Ensure you have a promise with him.
Hakikisha uko na ahadi naye, hakikisha uko na mapatano, kitu ambacho anakuangalia na anaona ahadi, anaona ahadi na anakuona mahali ambapo ahadi ipo, pale mfano wangu ipo, maisha yangu iko hapo.
Ensure you have an engagement. Something that he looks at you and he sees the promise. He sees the promise and he's seeing you where the promise is. My image is there. My life is there. Let me say it.
Wacha niseme Maisha yangu iko katika ahadi ya Mungu.
My life is in the promise of God. My strength is in the promise.
Nguvu yangu katika ahadi.
My healing is in the promise.
Na uponyaji wangu katika ahadi.
My deliverance is in the promise.
Ukombozi wangu katika ahadi.
What makes me preach the way I'm preaching is God's promise that He told me.
Ile ambayo inanifanya nihubiri jinsi ambavyo nahubiri ni ahadi ya Mungu ambayo aliniambia.
God's promise is the strength and direction for your destiny.
Ahadi ya Mungu ni nguvu na pia mwelekeo katika hatima yako.
I'm still building a foundation.
Bado naweka msingi, lakini yangu ni dakika 7.
But mine is 7 minutes. But the Spirit of God is already here.
Lakini Roho wa Mungu tayari yuko hapa.
I'm wondering why God must do all these things,
Nashangaa kwa nini Mungu lazima atende haya mambo yote, hata kuhusisha kuonekana katika moto
including appearing in the fire when he has no other business.
wakati hana biashara nyingine, hana kitu kingine cha kufanya.
He has nothing else to do. Why must he appear in fire?
Kwa nini aonekane kwa moto?
He is so interested in somebody in Egypt.
Anataka zaidi mtu kule Misri, anawataka zaidi kwa kazi hiyo ambayo unafanya, anataka zaidi katika mateso ambayo unafanya, anajihusisha zaidi katika jamii yako na pia Mungu anahitaji ile ambayo anasema ya kwamba atafanya.
He is so interested in the donkey work you are doing. He is so interested in the tribulations you are going through. He is so interested in the problems your family has brought for you. God is interested in what he said that he will do. Let me say it.
Wacha niseme, wacha niseme,
Let me say it. Let me say it. God will never sleep because he's not a sleeper until he does what he said.
Mungu hatalala kwa kuwa Yesu hakulala mpaka atende kile ambacho alisema.
Sometimes nowadays I wonder.
Wakati mwingine kwa siku zetu tunashangaa, nilikuwa jua kali,
I was in Jua Kali. I was serving people there.
nilikuwa natumikia watu kule, sikujua ya kwamba hata kabla nije kanisani Mungu alikuwa ameanza kufanya kazi.
Little did I know that even before I came to church, God had started working. Let me use these words.
Wacha tumie maneno haya.
God is a fisherman.
Mungu ni mvuvi, anajua jinsi ya kuvua.
He knows how to fish. And the days he fished me, I never knew.
Na siku ambayo nilivua sikujua, hautajua leo, lakini tayari uko kwenye kikapuni, uko katika nyavu ya Mungu, na vitu vingine lazima vitendeke.
You may not know today that already you are in the basket. You are in the net of God. And some things must happen. Because anyway, you must go through what you are going through.
Kwa kuwa hata hivyo lazima upitie ile ambayo unapitia.
I will say it again. That marriage had to break because some things you must go through them.
Nitasema tena, ndoa hiyo lazima ivunjike ili vitu vingine lazima uyapitie. Kwa nini?
Why? The things I've gone through have made me strong.
Vitu ambavyo nimepitia imenifanya niwe mwenye nguvu.
And when I preach, I don't preach the Bible says.
Wakati nahubiri, sihubiri bila inasema, nahubiri maisha yangu.
I preach my life. My life is a story.
Maisha yangu ni hadithi.
I know how it feels when you are betrayed.
Najua jinsi ambavyo nahisi wakati umesalitiwa, najua jinsi ambavyo unahisi wakati ni mgonjwa, najua wakati unahisi wakati una fedha.
I know how it feels when you are sick. I know how it feels when you have no money. God has taken me through the schools of life.
Mungu amenipitisha kupitia shule ya maisha, na niko hapa leo kama shuhuda.
And I'm here today as a testimony. I begin to preach.
Naanza kuhubiri.
Moses was very worried.
Musa alikuwa na hofu
And he was like, God, if I go to the Israelites, will they really believe that you healed me, that I met with you?
na alikuwa kana kwamba Mungu, kama nitaenda kwa Israeli, je, wataamini ya kwamba uliniponya, ya kwamba nilikutana nawe?
And God was like, Moses, you cannot confuse me.
Na Mungu alikuwa kana kwamba Musa, hauwezi nichanganya.
Aha. Tell your neighbor, you cannot confuse my God.
Ambia jirani yako, hauwezi nichanganya.
Tell him you cannot confuse my God.
Hauwezi changanya Mungu wangu.
Our God can never be confused.
Mungu wetu hawezi changanyikiwa, lakini anaweza changanya maadui zako.
But he can confuse your enemies. Can I repeat it again?
Nirudie tena,
God can never be confused.
Mungu hatawahi changanywa, lakini atachanganya maadui zako.
But he will confuse your enemies. Whether you say amen or not, my enemies were confused.
Useme amina ama la. Maadui zangu walichanganywa, na kabla watende kila ambayo dhani watatenda, tayari nilikuwa naendesha.
And before they did what they thought they would do, I was already a driver. You are not getting what I'm saying.
Haupati ile ambayo nasema.
For the first time, I bought a bicycle.
Kwa mara ya kwanza nilinunua baskeli, baskeli yangu iliibiwa, na walisema tumemalizana naye, na walisema huyu haendi mahali.
My bicycle was stolen. And they said, it is done with him. And they said, this one is not going anywhere. If I'm not going anywhere, where I am today, where I am today, you said I'm going nowhere.
Kama siendi mahali, mahali ambapo niko leo, nilipo leo, ulisema siendi mahali, mahali nilipo leo.
Where I am today, is this not somewhere?
Je, hapa si mahali?
Is this not somewhere?
Je, hapa si mahali?
I'm asking you, is this not somewhere?
Je, nakuuliza, je, hapa si mahali?
I'm asking you, is this not somewhere?
Nakuuliza, je, hapa si mahali?
I am not looking for another somewhere.
Sitafuti pengine, na pengine hapa, mahali ambapo ulisema ya kwamba sitaenda, Tayari niko hapo na siko wapi.
My somewhere is here. Where you said that I will never go, I am already there. And I'm not stopping up. What is moving me is the promise of God.
Ile ambayo inasonga ni ahadi ya Mungu.
What is making me preach is the promise of God.
Ile ambayo inafanya nihubiri ni ahadi ya Mungu.
What is putting me on fire is the promise of God.
Ile ambayo inaniweka kwa moto ni ahadi ya Mungu.
And I end up by saying, this kind of fire will not be put off.
Na nasema aina hii ya moto haitazimwa.
Every time God has called you, when you don't understand, don't move.
Mara nyingi Mungu amekuita, wakati hauelewi usisonge,
Don't go to places you don't know.
usiende mahali ambapo hujui.
In the name God called me, you will meet every attack of life.
Kwa jina kwamba Mungu aliniita, utakutana kila uvamizi wa maisha.
Moses said, I'm not going.
Musa alisema siendi, najijua.
I know myself. But God kept on insisting.
Lakini Mungu aliendelea kusisitiza, sijaita Aruni ndugu yako,
I have not called Aaron your brother. I have invested so much in you, but I'm not going to give up.
nimewekeza zaidi ndani mwako na siendi kukata tamaa.
When male boys were dying,
Wakati wana wa kiume walikuwa wanauawa, je, sikukuokoa?
did I not save you? When women were crying for their children,
Wakati wanawake walikuwa wanalia kwa sababu ya watoto wao, je, sikusaidia mama yako?
did I not help your mother? When women lacked wisdom,
Wakati wanawake walikosa hekima,
did your mother apply wisdom?
je, mama yako hakutumia hekima?
And you were in a basket.
Na ulikuwa katika kikapu,
And I sent the daughter of Pharaoh, and she came to bathe, but I confused her, and she picked you, and you lived in the palace.
na nikatuma binti Farao na akakuja kuoga, lakini nilimchanganya na akakuchukua na ukaishi katika kasri ya mfalme.
Moses, you are not giving up.
Musa haukati tamaa.
Aha.
Aha.
Hey, hey.
Hey, hey.
I'm here to say, woman, God is not leaving you.
Niko hapa kusema mwanamke, Mungu hakuachi.
Oh, young man, God is not leaving you.
Kijana, Mungu hakuachi.
I'm saying God is not leaving his church.
Nasema Mungu haachi kanisa lake.
God is not leaving his servants.
Mungu haachi watumishi wake.
It doesn't matter what has happened.
Haijalishi kilichotendeka, haijalishi mateso ya Farao.
It does not matter the strength of Pharaoh. God told Moses, on top of this mountain, this is not the mountain of Pharaoh.
Mungu akamwambia Musa, juu ya mlima huu, hii si mlima wa Farao, huu ni mlima wa Mungu.
This is the mountain of God. And Moses said, hey, you are sending me to a man who wanted to kill me.
Na Musa akasema, ehe, unanituma kwa mtu ambaye alitaka kuniua.
That is the fear that I have.
Hiyo ndio hofu ninayo, ile ambayo unaogopa.
What you are afraid of, listen to this, listen to this.
Sikiza hii, sikiza hii.
God is not afraid of it.
Mungu haogopi ile ambayo unaogopa, ile ambayo unakimbia, ile ambayo inakufuata, haimfukuzi Mungu.
What you are afraid of, what you are running away from, what is chasing you is not chasing God. I will repeat that.
Nitarudia hilo,
What is chasing you is not chasing God.
hiyo ambayo inakufukuza haimfukuzi Mungu.
And what you fear, God does not fear it.
Ile ambayo unaogopa, Mungu haiogopi.
In the case of Bartimaeus, how many men passed him?
Katika kesi ya Bartimayo, ni wangapi walimpita?
How many men ridiculed him?
Ni watu wangapi ambao walimdhihaki?
He was blind, nobody was to help him.
Hakukuwa na mtu wa kumsaidia.
But when Jesus came, when Lazarus was dead, men can only bury you.
Lakini wakati Yesu alikuja, wakati Lazaro alikuwa amekufa, wanadamu wanaweza tu kuzika.
I don't want friends who can only bury me.
Sitaki marafiki ambao wanaweza nahitaji rafiki ambaye anaweza nionyesha njia mahali palipo na uponyaji.
I need a friend who can show me the way where there is healing. I don't need any neighbor. I need a neighbor who can pray with me.
Sihitaji jirani yoyote, nahitaji jirani ambaye anaweza omba na.
I don't need anybody, but I need somebody who has been sent of God.
Sihitaji mtu yoyote, lakini nahitaji mtu ambaye ametumwa na Mungu, mtu anayebeba nguvu ya Mungu.
Somebody with the power of God. The Bible says, however much Moses refused,
Biblia inasema hata kama Musa alivyokataa, Mungu akasema
God said, my will for you cannot be changed by circumstances.
mapenzi yangu kwa ajili yako haiwezi badilishwa na hali.
And I was imagining
Na nilikuwa najaribu kufikiri
if Moses said, God, you are sending me to Pharaoh,
kama Musa alisema, Mungu unanituma kwa Farao
who yesterday wanted to kill me.
ambaye jana alitaka kuniua.
And God said, oh, I'm sorry, I'm the one who is confused.
Na Mungu akasema, samahani, ni mimi ambaye nimechanganyikiwa,
I didn't know I was sending you
sikujua nilikuwa nakutuma
to the man who wanted to kill you.
kwa mtu ambaye alitaka kukuua,
I didn't know. I didn't know.
sikujua.
So Moses, I'm sorry.
Musa, samahani, je, nikutume mahali pengine?
Can I send you to another place? Can I reveal something to you?
Nikufunulie kitu?
God is not sending you to another place.
Mungu akutumi mahali pengine.
I'm saying God is not sending you to another place.
Nasema Mungu akutumi pengine.
If that family must be delivered.
Kama jamii hiyo lazima ikombolewe.
You are the one that God saved.
Ni wewe ambaye Mungu ameokoa.
You are the one that God is looking on.
Ni wewe ambaye Mungu anatazamia ili kila mmoja amjue Yesu.
That everybody may know Jesus. Listen.
Sikiza.
However much he said, I'm not going.
Hata kama anasema aende, Mungu alisisitiza.
God insisted. And God said this.
Na Mungu akasema hivi.
You know, you cannot trick God.
Unajua huwezi mdanganya Mungu.
And you cannot have a language he doesn't understand.
Na hakuna lugha ambayo haelewi.
If you say you are not strong, he says I'm the strength.
Hata kama unasema wewe si mwenye nguvu, anasema mimi ni nguvu.
If you say I don't have bread to eat, he says I'm the bread of life.
Na ukisema sina mkate wa kula, anasema mimi ni mkate wa uzima.
If you say I'm thirsty, I need water, he says if you drink from me, you will never thirst again.
Ukisema mimi nina kiu nahitaji maji, anasema kunywa kwangu hautapata kiu tena.
Whatever you say, God has an answer.
Na anasema Mungu wako na jibu.
And he tells Moses, I don't need your strength
Na anamwambia Musa, sihitaji nguvu yako kufanya kile ambacho nataka kufanya.
to do what I want to do. I don't need your wisdom to do what I want to do.
Sihitaji hekima yako kufanya kile ambacho nataka kutenda.
What is that in your hand?
Ni nini hiyo iliyo mkononi mwako?
Anyway, Moses was a strong man.
Unajua Musa alikuwa mwenye nguvu.
He was a strong man.
Alikuwa mtu mwenye nguvu.
Because if this towel,
Kwa kuwa katika ugugumizi wake Mungu anakuja
God comes here and he tells me to throw it down,
na ananiambia nitupe chini,
and it turns to be a crocodile.
na anageuka kwa mamba, na ananiambia niende na nichukue mamba ule.
Then he tells me to go and pick the same crocodile. How many would help me to run away?
Ni wangapi watanisaidia kukimbia?
Me, I would run away. Because sometimes you don't understand him, isn't it?
Mimi kwa wakati mwingine huelewi.
All these years, let me ask you, where did he come from with a stick?
Miaka hii yote, wacha nikuulize, alitoka wapi na fimbo?
Where?
Alitoka wapi?
Where?
Wapi?
If you know it, shout it.
Kama unajua
Where did he get the stick?
alipata wapi fimbo?
Where? I'm asking you where.
Nauliza wapi?
What made him to have the stick?
Nini ilimfanya akuwe na fimbo?
He was a shepherd.
Alikuwa mchungaji.
Shepherds walk with sticks.
Mchungaji anatembea na fimbo.
So he walked with a stick for 40 years.
Alitembea na fimbo kwa miaka 40.
Then on Mount Horeb, you realize you have not been walking with a stick.
Pale mlima wa Horebu. Unatambua uko unatembea na fimbo.
You have been walking with a snake for 40 good years.
Ulikuwa unatembea na nyoka kwa miaka 40.
That is the strangeness of that mountain.
Hiyo ndo ugeni wa mlima huo.
You think you are barren for 10 years.
Unadhani wewe kwamba ni tasa kwa miaka 10, wakati Mungu anakuja unatambua
When God comes, then you realize you have been walking with a baby for 10 years.
umekuwa ukitembea na mtoto kwa miaka 10.
God must help me.
Lazima Mungu anisaidie.
I was in Jua Kali.
Nilikuwa jua kali.
I didn't know I was walking with millions.
Sikujua natembea na mamilioni.
For all the years I was in Jua Kali.
Miaka yote ambayo nilikuwa pale jua kali.
Is somebody praising the Lord with me?
Je, mtu yote anamsifu Mungu nami?
He told him, what do you have in your hands?
Akamwambia, uko na nini mkononi?
It turned to a snake.
Ikageuka kuwa nyoka.
Humanly, what must run in your mind?
Kiwanadamu, nini lazima ikimbie akilini mwako?
Seeing the snake, the stick you have carried for 40 years
Kuona fimbo ambayo umebeba kwa miaka 40 inakuwa nyoka.
to a snake. And you know snakes don't stand like this.
Na unajua nyoka asimame hivi.
Okay? Snakes don't stand like this.
Nyoka asimame hivi.
If they do, then they want to attack you.
Kama wanafanya, wanataka kuvamia.
Then you realize the stick I've carried for 40 years.
Na unatambua fimbo ambayo nimekuwa nikibeba miaka 40.
Look, I don't know if I'm talking to you.
Sijui kama nakuzungumzia mimi.
Me, if I see a snake,
Kama nitaona nyoka,
I jump before I jump.
nitaruka kabla niruke.
I wish these people were not here.
Nadhani hawa no,
I wish they were not here.
natamani wangekuwa hata tu
Me, even a lizard. 2 days ago,
siku mbili ambayo imepita,
a cat, that is our own cat,
paka wetu mwenyewe, paka wetu
our own cat, went out and picked a lizard.
alienda nje akakuja na lizard.
A lizard. And I had somebody, I will not mention the name,
Na nikasikia mtu, sitataja mtu,
but she's the mother of the house. She was screaming and saying, close the door, close the door, the lizard.
lakini mama wa nyumba alikuwa apiga kelele akisema funga lango mjusi.
I wish you knew what I did.
Nadhani ungejua kile ambacho nilifanya.
I saw the cat coming.
Niliona paka akija.
In my mind, I knew cats don't leave snakes.
Akili yangu nilijua ya kwamba paka waachi nyoka, na nilijua ni nyoka, lakini kwa baba ni baba tu.
And I knew it is a snake. But being a father is just a father. Inside me, I was trembling.
Lakini ndani yangu nilikuwa natetemeka.
I was looking where to run next.
Nilikuwa naangalia pa kukimbilia baadaye.
That was a cat with a lizard.
Hiyo ilikuwa ni paka tu na mjusi.
What about a stick?
Itakuwaje kuhusu fimbo ambayo umekuwa ukitembea nayo na unaipata,
that you have been walking with, and then you find it, it can turn to be a snake?
inaweza geuka iwe ni nyoka.
Some of you will never sleep for the next 40 years.
Wengine wenyu mtalala kwa miaka nyingine 40.
Ukikumbuka tu vile huyo mzee alikuwa amekupenda na amekuacha, the rest of your life you're not sleeping. What about the snake? What about the snake? I'm saying, what about the snake?
Nasema kuhusu nyoka ni vipi?
If somebody was in a hard time and a hard moment, it was Moses to make a decision whether to serve God who can make a stick to be a snake
Kama mtu alikuwa kwa hali ngumu na wakati mgumu, ni Musa kufanya uamuzi kama kumtumikia Mungu ambaye anaweza fanya fimbo iwe ni nyoka ama kuacha huduma.
or to leave ministry. How do you serve somebody who uses what you have na anaibadilisha to what you fear?
Unatumikiaje mtu ambaye atumia kile ambacho uko nacho na anaifanya iwe ile ambayo unaogopa?
Read your Bible.
Soma Biblia yako.
It says Moses was like, and God said, turn, go and hold it by the tail.
Inasema Musa alikuwa kana kwamba, na akasema geuka, enda uishike kutokea kwa mkia.
And when he did this,
Na wakati alifanya hivi,
and this man is strong,
na mtu ni mwenye nguvu
because for the rest of the ministry, until we will come to that, when they will come to Jordan, allow me to say, he is not using the stick to divide the waters.
katika huduma wake wote mpaka tufike. Kwa hiyo wakati watafika Yordani, niruhusu kusema hatumii fimbo kugawanyisha maji, anatumia nyoka.
He's using the snake. You are not getting what I'm talking about.
Haupati ambayo nazungumzia, haupati.
You are not getting it. Sticks will never divide waters.
Miti, fimbo haiwezi geuza maji.
You need something mysterious
Unahitaji kitu ambacho ni cha ajabu kugawanyisha maji ya maisha.
to divide the waters of life. What you know will not divide the waters.
Kile ambacho unajua kitawahi gawanya maji.
You are suffering because of what you know.
Unateseka kwa kile ambacho unajua.
It is what you know that is killing you.
Ni kile ambacho unajua kinakuwa.
It is what you learned that is killing you.
Kile ambacho ulijifunza ndicho kinakuwa.
Ordinary sticks will never divide waters.
Fimbo ya kawaida haitawahi gawanya maji.
Tell your neighbor, snakes can divide waters.
Ambia jirani yako nyoka inaweza gawanya maji.
It's only snakes.
Ni nyoka tu.
So that is how our God is.
Hivyo ndivyo Mungu wetu alivyo.
And God told Moses,
Na Mungu akamwambia Musa,
if you go and you show them this sign,
ukienda na uonyeshe ishara hizi,
and they say, this young boy,
na useme huyu kijana mdogo
he's the one Pharaoh wanted to kill,
ni yule ambaye Farao alitaka kumuua
and he's not dead.
na hajakufa.
This one is a witch.
Huyu ni mchawi
And he has powers to change sticks to snakes.
na ako na nguvu kubadilisha fimbo kukuwa nyoka.
If they tell you that, do this, Moses.
Wakikwambia hivyo, fanya hivi Musa.
The second sign is only to help you understand that God is not giving up on you.
Ishara ya pili ni kufanya tu kuelewa ya kwamba Mungu hakati tamaa nawe.
Take your hand, put it in the robe, remove it.
Chukua mkono wako, weka ndani ya vazi, iondoe.
How does it look?
Inaonekana aje?
Moses is trembling.
Musa anatetemeka.
My robe
Vazi langu
has turned to be a deep freezer.
imegeuka kukua friji,
Because it is only a deep freezer under very low temperatures that you will see snowish.
kwa sababu tu ni friji. Katika nyuzi joto ya chini utaona vitu kama theluji.
Okay? So just
Kuweka tu na kutoa.
tell your neighbor, God is fast.
Ambia Mungu, jirani yako Mungu ana nguvu.
The speed of God. Tell them the speed of God.
Waambie mbio ya Mungu.
You will receive a miracle in the shortest time possible.
Utapokea muujiza kwa muda mfupi ambao unahitajika.
You will receive something mysterious.
Utapokea kitu cha ajabu.
Because God does not do it the way they do it.
Kwa kuwa Mungu hatendi jinsi anavyo.
It was
Ilikuwa hivi hivi, mkono umekuwa mweupe, na Musa akaangalia mkono hivi,
the hand is white. And Moses looks at the hand like this. Hey, this is the hand I've been walking with.
hii ndio mkono nimekuwa nikitembea nao.
If somebody was in trouble to believe God, it was Moses.
Kama mtu yeyote alikuwa kumwamini Mungu, ilikuwa ni Musa.
On Mount Horeb, the presence of God is there.
Juu mlima Horebu, uwepo wa Mungu uko pale.
On Mount Horeb, the power of God is there.
Katika mlima Horebu, nguvu ya Mungu iko hapo.
On Mount Horeb, something is about to happen.
Katika mlima Horebu, kitu kinaenda kutendeka.
On the Mount Horeb, you are about to know God again.
Juu mlima Horebu, unaenda kumjua Mungu tena.
On the Mount Horeb, God will show you that that is not the palace.
Juu mlima Horebu, Mungu atakuonyesha ya kwamba hapo si kasri.
In the Mount Horeb, sickness is about to leave.
Katika mlima Horebu, magonjwa yako karibu kutoka.
At the mountain Horeb is a mount of change.
Katika mlima wa mabadiliko, mlima Horebu ni mlima wa ujuzi.
The Mount of Horeb is a mount of experience. The mountain Horeb is a mountain where some things must change.
Mlima Horebu ni mlima mahali ambapo vitu lazima vibadilike.
Two things
Vitu viwili
that astonished Moses.
ambao ilimshangaza Musa.
The same hand that had been holding the snake
Mkono huo huo ambayo imekuwa ikishika fimbo
is in trouble.
iko matatizoni.
Stick, snake.
Fimbo, nyoka.
Hand, snowish.
Mkono inakuwa sasa theluji.
And God is like, now, those are two.
Na Mungu akakana kwamba hayo ni mawili.
And if they don't believe, I'm not thinking like you.
Na kama waamini, sifikiri kama wewe.
If they don't believe, take water from the Nile.
Kama waamini, chukua maji kutoka katika mto Nile, imwage chini, itageuka kuwa damu yangu.
Pour it down. It will turn to my blood. What can defeat the blood of Jesus?
Nini ambayo itashinda damu ya Yesu?
What can defeat the blood?
Nini ambayo itashinda damu?
Show me the sin that can defeat the blood.
Nionyeshe dhambi ambayo inaweza shinda damu.
And I was wondering why God never changed the water to milk.
Na nilikuwa nashangaa kwa nini Mungu hakubadilisha maji iwe maziwa?
Why God never changed the water to honey?
Kwa nini Mungu hakubadilisha maji kuwa asali?
But he said, it will be my blood.
Lakini anasema itakuwa ni damu yangu ambao utaona itafanya Farao aamini.
What you will see will make Pharaoh to believe. Three important signs
Ishara tatu ya maana
accompanied Moses.
ilienda na Musa.
Three that can never fail.
Tatu ambayo haiwezi kosea.
God the Father,
Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu.
When I'm in trouble, I say, God help me.
Wakati niko matatizoni, nasema Mungu nisaidie.
When I'm in trouble, I say, Jesus help me.
Wakati niko matatizoni, nasema Yesu nisaidie.
When I can't, I say, Holy Spirit.
Wakati siwezi, nasema Roho Mtakatifu.
The Trinity can never be defeated.
Utatu haiwezi shindwa.
Remember, this is a weak man, a man who is not great, but with a peculiar sign.
Kumbuka, huyu ni mtu mnyonge, mtu ambaye si mkuu, lakini na ishara ya kipekee.
Be the way you are.
Kwa jinsi ulivyo, kwa tuna ishara moja, ishara moja ambayo unaweza simama na useme,
Just have one sign. One sign. That you can stand and say, Mimi ni Mungu who made me to be the way I am.
ambaye alinifanya kukua hivi.
If they don't believe the first one, the second one, the third one, go to Pharaoh.
Kama waamini ya kwanza, ya pili, ya tatu, enda kwa Farao,
Tell Pharaoh, I have sent you.
mwambie Farao nimekutuma.
Go and tell the Israelites, I have come down.
Enda ambia Waisraeli nimekuja chini.
Now God is funny.
Mungu sasa hivi ni wa ajabu.
Tell your friend God is funny.
Ambia jirani yako Mungu ni wa ajabu.
Don't say funny. Say funny. He's funny. He says he has come down.
Anasema amekuja chini,
But then, aendi, he wants me to go.
lakini baadaye anataka mimi niende.
Me, I didn't come down.
Mimi sikuja chini, ni yeye ambaye alikuja chini, lakini anataka niende.
It is him who came down. But he wants me to go. Tell your neighbor, God wants you to go. Baraza will fight with you. Tell your neighbor, God wants you to go. But it is him who has come down. Listen.
Sikiza, usiogope kijiji hicho.
Don't be afraid of that village. Every fear that comes to you will kill you before the experience.
Hofu yoyote ambayo inakuja kwako itakuwa kabla ya kukutana.
He walks to the Israelites.
Alienda kwa Israeli,
They argue with him.
wakabishana naye
Along the way, Moses said to God before he leaves,
pale njiani. Musa akamwambia Mungu kabla atoke, umefanya ishara ya kwanza, umefanya ya pili, umefanya ya tatu, na umesahau mimi ni gugumizi.
you have done sign one. You have done sign two. You have done the third one. But you are forgetting I'm a stammerer. Said foolish Moses, you have a brother.
Akasema Musa ni mpumbavu, uko na ndugu, sikati tamaa nawe.
I'm not giving up on you. Aaron, I have prepared him.
Nimemwandaa Haruni, anakuja kutana
He is coming to meet you. And I will tell you, and you will tell Aaron, and Aaron will tell Pharaoh.
na nitakwambia, na utaambia Haruni, na Haruni atamwambia Farao.
It is you God has given the call.
Ni Mungu ambaye amekupa wewe mwito,
Go.
nenda.
And they go.
Na kaenda.
They go to Pharaoh.
Wakaenda kwa Farao, wakaenda kwa Israeli.
They go to the Israelites. The Israelites don't believe.
Waisraeli waamini, Farao waamini.
Pharaoh don't believe. Now let me tell you, every time God is about to do something,
Wacha nikwambie, kila wakati ambapo Mungu anataka kutenda kitu, adui anafanya kitu.
the enemy is doing something. If you don't understand that, tell your neighbor utabaki nyuma.
Kama uelewi hiyo,
When God wants to lift you, haikuji hivyo.
Wakati Mungu anataka kuinua,
Ask me how I came to be the way I am.
niulize jinsi nilivyokuja kuwa jinsi nilivyo.
Oh, I dreamt.
Oh, niliota.
God told me he's lifting me financially.
Mungu aliniambia ananiinua kifedha.
Na hutaki landlord akufukuze. You know there are spiritual communications.
Unajua kuna mazungumzo ya kiroho.
Mungu akishasema nakupea pesa, landlord anasikianga. Alafu anakuja asubuhi, anakuambia toka. Toka! Juzi alikusikia ukamwambia, oh, pole, ninatafuta, baba alikuwa mgonjwa, unajua hey, the day God speaks to you that I'm increasing you financially, siku hiyo landlord asikiangi.
Si kwamba Mungu anakuzungumzia ya kwamba anakuongeza kifedha.
He comes, he takes you out.
Anakuja na kutoa nje.
You find yourself in the street.
Unajipata pale kwa barabara na kipumbavu.
And then foolishly, we begin to blame God.
Tunaanza kumlaumu Mungu.
And you, tell your neighbor you. Si ulisema Mungu ni mwongo. Tell your neighbor you, you, you. Mwambie you, you. Siku ya ile shida, si ulisema Mungu ni mwongo? Si ulisema ni mwongo? Problems we go through have made us to say God is a liar when he's not.
Matatizo ambayo tunapitia yanatufanya tumuone Mungu akiwa mwongo wakati anazungumza.
Every time God is telling you,
Kila wakati Mungu anakuambia
I will give you a baby.
nitakupa mtoto.
Hata ya hiyo mwezi inaweza toka. Hata unajifanya haujasikia vile nimesema. Nimesema nini? Hata ya hiyo mwezi inaweza toka na ingine itoke, lakini neno la Mungu litasimama. Siku ya Mungu ikifika, kabouncer kama Moses katatokea hivi. Are you getting what I'm talking about?
Unapata bwana.
God is not a liar.
Mungu si mwongo.
The Bible says, when Moses went to Pharaoh, Pharaoh said, I will not allow them to go.
Biblia inasema wakati Musa alimwendea Farao, Farao akasema sitawaruhusu waende.
Some of us are there.
Wengine wetu tuko hapo.
Pharaoh said, I'm not leaving you.
Farao alisema sikuachi.
And some of us have taken God for granted like he's a liar.
Na wengine wamempuuzilia Mungu mbali kana kwamba ni mwongo.
God said, let them go free.
Mungu alisema wacha waende.
So don't rely on Pharaoh's words.
Usikuwe unafuata maneno ya Farao.
Both my Bible and your Bible says,
Biblia yangu na yako inasema
the day Moses went to Pharaoh
siku ambayo Musa alimwendea Farao
and said, the Lord came to me
na akasema Bwana alinijilia
and he told me to come to you and tell you to leave the Israelites that they may go and sacrifice.
na akaniambia nije kwako na kukuambia uachilie Waisraeli ili waende watoe dhabihu.
That day, trouble increased.
Siku hiyo matatizo yaliongezeka.
Doesn't your Bible say so?
Je, Biblia inasema hivyo?
Waliongezewa kazi mingi sana. Iliongezwa, wakafinyiliwa. Mpaka una regret, unasema na sasa kumbe kupokea neno la Mungu linaleta shida. Inaleta shida. And I want to tell you why the devil will attack you
Nataka nikwambie kwa nini Ibilisi atakuvamia
and will not attack God.
na hatavamia Mungu.
When you don't have the gift of God,
Wakati hauna kipawa cha Mungu,
the devil does not attack you.
shetani hakuvamii.
Who is the gifter?
Nani ambaye anapeana kipawa?
It is God.
Ni Mungu.
What the devil hates in you is the gift of God in you.
Ile ambayo shetani anachukia ndani mwako ni kipawa cha Mungu ndani mwako.
So ukianza kuja maombi, I felt like kuacha kuwa pastor. When somebody told me,
Wakati mtu aliniambia
nimekuja church mara, uliniombea kwanza, bila umeniombea pili, shida imeongezeka, hata sikujangi church siku hizi. Nikamwambia si ukae. I did what I was supposed to do.
nilitenda nilichopaswa kutenda,
How can you blame me?
utanilaumu aje?
And you came that I may pray for you.
Na ulikuja nikuombee.
Is it me who has brought problems?
Je, ni mimi ambaye nimeleta matatizo?
That day the Israelites never slept.
Siku hiyo Waisraeli hawakulala.
They were denied even the raw material to build bricks.
Walinyimwa hata malighafi ya kutengeneza matofali.
Because Formerly, they would bring the raw materials
Kwa kuwa mwanzoni wangeletewa malighafi ili watengeneze tofali.
so that they could make the bricks. But when Moses went to Pharaoh, they were told, even the raw material we are not giving you.
Lakini wakati Musa alienda kwa Farao, waliambiwa hata malighafi hatuwapeni.
Go and get them, make the bricks like you have normally done.
Endeni mpate, mtengeneze tofali kama kila wakati mmekuwa mkitengeneza.
When you see me with a trouble, there is a miracle coming.
Wakati unaniona tatizo, kuna muujiza unakuja.
There can never be healing. There can never be healing without sickness.
Haiwezi kuwa uponyaji bila ugonjwa.
There can never be breakthrough without breakdown.
Hakuwezi kuwepo na upenyo bila kuvunjika.
There must be a breakdown so that a breakthrough will glorify the name of God.
Lazima kuwepo na kuvunjika ili kwamba upenyo itamtukuza jina la Bwana.
I'm telling you, you could regret.
Nakwambia ungejutia.
Kwa nini ulienda kwa Pharaoh? 2 Sundays ago, we had an altar call here.
Majuma mawili yamepita tulikuwa na mwito madhabahu hapa.
I wanted to come out of that place. When I walk, you walk. When I jump, you jump. When I stand, you stand. When I sit, you sit. Okay? Leave that nini. Yeah. Jump. Jump like me. Yes. Move like me. Move like me. Yes. My movement is your movement. Okay? You can regret.
Unaweza jutia.
Like this. You do it like this. I want something to enter you. You can regret.
Unaweza jutia.
Like this. Yes. I know you are taller than me, but go like this. Yes. You can regret.
Unaweza jutia.
God sends you to somebody to pray.
Mungu anakutuma kwa mtu kuomba.
Go like this also. What this fire must enter you. It must enter you, Adeli. It must enter you.
Amen.
If it doesn't enter you, you are going to betray me. You will betray me if this doesn't enter you. When I do this, you go down. You need water. Give him water. Give him some water. Also give me some water here. Jump, jump. Give me this. Let us refill. Refill again. Take water, Adeli. We are about to finish. 2.5 minutes remaining. Refill, refill. This must enter you. If it doesn't enter you, you will betray me. I know these things today.
Najua vitu hivi leo.
I know.
Najua.
I know. If this doesn't enter you,
Hii kama itakuingia,
you will betray me.
utanisaliti.
And you're not the type to betray me. I never betrayed my spiritual father.
Sijawahi msaliti babangu wa kiroho.
I never betrayed Reverend Aguvasu.
Sijawahi msaliti Reverend Aguvasu.
This is why the fire in my bones.
Ndio maana moto katika mifupa yangu hautawahi zuia.
You will never stop it. I'm telling you.
Nakwambia.
Uko training bwana. I'm telling you.
Nakwambia
That night, things were bad in Egypt.
usiku ule vitu vilikuwa vibaya kule Misri.
They were given more work to do.
Walipewa kazi nyingi ya kufanya.
They were given much to do.
Walipewa mingi ya kutenda.
Things were bad.
Hivi vitu vilikuwa vibaya.
They were straining.
Walikuwa wanang'ang'ana.
Why?
Kwa nini?
God was about to do something.
Mungu alikuwa karibu kutenda kitu.
When God is about to do something,
Wakati Mungu ako karibu kutenda kitu,
I'm telling you, the witches will not sleep.
nakwambia wachawi hawatalala.
When God is about to do something, even some of your neighbors, they don't sleep.
Wakati Mungu ako karibu kutenda kitu, hata majirani zako hawalali.
I gave this story.
Nilitoa hadithi hii, ni hadithi ya kweli.
It is a true story. Ask me about the genesis of the Ark School.
Niruhusu niulize kuhusu mwanzo wa
That was a shamba where maize were planted.
Hiyo ilikuwa shamba ambayo mahindi ilipandwa.
And when I had the vision, after 8 years of preaching in Biblia Usema,
Na wakati nilikuwa na maono, baada ya miaka 8 ya kuhubiri katika Biblia Husema, miaka 8, kipindi kilikuwa Safina, na hiyo ni Ark School.
8 good years, the program was Safina. And that is the Ark School. When we started the foundation, the managers of schools around the area,
Wakati ulianza msingi, wakuu wa mashule mahali pale
They didn't know our school has CCTV cameras.
Hawakujua shule yetu ilikuwa
Hey, let me tell you.
Wacha niwaambieni.
Hey, let me tell you.
Wacha niwaambieni.
Tell your neighbor, let the preacher tell you.
Ambia jirani yako acha mhubiri akwambie.
Ushaona mzee. Ushaona mzee mwenye unaheshimu akuja atoe longi kwa geti ya shule na afanye hivi. Fanye hivi. Ati mganga alimwambia kuna shule inakuja hapa na nyota ya hiyo shule. Hey, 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 hey. Hey. Akauliza mganga, now what do I do?
Na kauliza nitafanya nini?
Sasa nakuuliza, mnanielewa lakini? Hiyo ni lugha ya Ruto. Mnanielewa? Mnanielewa lakini? Mnanielewa? Mimi ni mtu wa kusimamisha na longi ukitoa hivi. Waambie watoe. Waambie watoe. Sasa mnajifanya muelewi yenye nasema. Ati umefungua biashara, jirani yako anaona unauza sana. Ati anakuja asubuhi na ile baridi ya asubuhi, baridi ya asubuhi mzee unatoa longi na inafika hapa. Ati mganga amekwambia ati ende ufanye hivi. Hey, ambia jirani tunaendelea tu, tunaendelea tu. Hii huwezi simamisha, huwezi simamisha. Huwezi simamisha. You can't.
Hauwezi.
Mimi sisimamishwi na longi yenye unateremusha mpaka hapa. Na ukifanya zooming, unajua kuzoom ni kuleta karibu. Unajua naleta nini karibu? Unajua? Sasa unajifanya hujui kwa nini? Ni nyeusi. Kwanza ya watu wa kutoka huko ni nyeusi kabisa. Mimi unitolee nguo hivi kwa geti ya biashara. Ati sasa biashara nitafunga ndio nitaendelea vizuri. We are not made to break up.
Sisi si watu wa kuvunjika.
We are children of signs and wonders.
Sisi ni wana wa maajabu na ishara.
We are children of a God of a miracle.
Sisi ni watoto wa Mungu wa miujiza.
The God of Moses.
Mungu wa Musa.
That is my God.
Huyo ni Mungu wangu.
Some of you, Pastor niombee sana.
Wengine wenyu, mchungaji niombe sana.
Huyo mama alikuja katema mate mali nafanyia biashara. Sasa niamuke usiku nianze kuombea mate. Ambia jirani wacha ujinga. You must believe you are made not to break up.
Lazima uamini. Uliumbwa usivunjike.
Tell your neighbor, I'm not breaking up.
Ambia jirani yako usivunjike.
Mutoko, don't break up. God is opening another chapter.
Usivunjike. Mungu anafungua lango nyingine.
Ati mimi najua huyo mama. Najua tu huyo mama. Vile niliosha hiyo panti, aliniangalia sana. Alafu vile nilienda nikaanika, jioni nikirudi sikupata. Ndio tumbo imeanza na si wewe ununue panti nyingine. Hii panti inakuanga shilingi 10 10, si ukanunue nyingine. Sitamuonea Yesu haya. I will not.
Sitamuonea.
I will not. I will not.
Sitamuonea haya.
I am not made to break up.
Sijaumbwa ili nivunjike.
Let them steal.
Wacha waibe.
I was coming to church,
Nilikuwa nakuja kanisani.
reaching Rivertex here.
Nikafika hapa Rivatex.
There's a story behind.
Kuna hadithi nyuma.
I met some policemen there,
Nikakutana na askari pale.
and they stopped me.
Wakanisimamisha.
The insurance, don't wait to say what I'm about to say.
Insurance. Usingoje kusema ile ambayo nataka kusema.
Then they were like, wanaingia kwa gari.
Walikuwa kana kwamba
I was alone.
nilikuwa peke yangu.
What I did, I swayed the vehicle outside the road.
Ile ambayo nilifanya, nikaweka gari kando ya barabara, nikachukua kifunguo,
I took the key. Nikampea. Nikamwambia, I'm going to preach.
nikamwambia naenda kuhubiri.
Hiyo enda nayo station. You are not getting what I'm talking about.
Au party ambayo
Naweza nunua ingine. I'm telling you, I can buy another one.
naweza nunua nyingine.
I'm not made to break up.
Sijafanywa nivunjike.
I will not destroy my faith because of the small Alto car.
Sitaangamiza imani yangu kwa sababu ya gari ndogo ya Alto.
Go with it.
Enda nayo.
My God is bigger than what you are taking away.
Mungu wangu ni mkuu kushinda.
Hey!
Hey!
Our God is bigger than what they have taken.
Mungu wetu ni mkubwa kushinda kile ambacho anachukua.
My God is bigger than what they have Taken.
Mungu wangu ni mkuu kushinda kile ambacho amechukua.
They may have taken a million shillings.
Wanaweza kuwa wamechukua milioni.
My God is not worth 10 million.
Mungu wangu si wa milioni 10.
They may have taken your husband.
Wanaweza kuwa wamechukua mume wako, lakini Mungu atashinda kile ambacho amechukua.
My God is more than what they have taken away. I don't know who the Spirit must touch today.
Sijui ni nani ambaye Roho lazima amguze leo.
All I came to say, I am not made up to break up too soon.
Wakati nimekuja kusema sijafanywa kuvunjika hivi karibuni.
Ati gari ya Alto ifanye nikose kuja kuhubiri ati polisi ameshika. Unajua kagari? I love driving it, but unakajua?
Napenda kuendesha.
Sumuachie. Tunabishania gari ati haina insurance. Si ukae nayo basi. Mimi kwanza alijua ni pastor. I don't know vile alijua. Sawa. And he ended up by saying, na nyinyi wahubiri kuja wenda alafu uweke insurance. Tell your neighbor, I'm not breaking up.
Ambia jirani yako sivunjiki.
I asimama. The next 2 minutes I'm preaching ukisimama.
Dakika zingine mbili nahubiri ukisimama.
Because it's your time to receive.
Kwa kuwa ni wakati wako wa kupokea.
It's your time to receive.
Ni wakati wako wa kupokea.
Moses was given 3 signs.
Musa alipewa ishara tatu.
One of the signs is the preacher preaching today.
Kati ya ishara ni mhubiri anahubiri leo.
When you see me preach, let me be a sign to you that God did not consider anything in me.
Ukiniona nahubiri, wacha niwe ishara kwako ya kwamba Mungu hakutazamia lolote ndani mwangu.
He had already made a long-term plan.
Tayari alikuwa amefanya mpango wa muda mrefu.
Listen,
Sikiza.
there is a bishop who came here wakati wa harusi.
Kuna bishop alikuja hapa.
Na akaanza kuniuliza, na wewe hii vidole haina pete? Kwani Mungu alikuita aje? Nakwambia, when God called me, hakujua sina pete. Foolish. I'm not saying it is bad.
Sisemi ni mbaya.
I didn't tell God to call me.
Sikwambia Mungu aniite.
It is my spiritual father who passed on.
Ni babangu wa kiroho ambaye alikufa.
There were so many pastors around. You know them. Kwani ujua mapastor walikuwa hapa?
Walikuwa wachungaji wengi uliojua. Unajua wachungaji?
Ujui? Mnawajua. Na wengi walikuwa na hizi. Sisemi, in fact usioe kwa hii church bila hii.
Na hivyo usiokoe kanisa hili bila pete.
Don't try me.
Usijaribu.
Tuko na dome hapa, ako wapi? Ndio ule. Tuko na mama hapa. Mwingine hapa. Mwingine hapa. Wacha kuniangalia na suspicious eyes. Mwingine hapa. Mwingine hapa. Mwingine hapa. Tuko. Ambia jirani tuko.
Tuko.
God hurumia tu mtu. Mimi nilihurumiwa. Sina qualifications. If you come to ask me how the inside of a Bible school is, I don't know.
Ukikuja kuniuliza ndani ya shule ya Biblia ikoje usijui.
There are chapters in the Bible, if you ask me, I don't know.
Kuna vifungo kwa Biblia ukiniuliza siyajui.
But that which I know is this much.
Lakini ile ambayo najua ni hii.
I'm about to pray for somebody.
Niko karibu kumwombea mtu.
I am about to pray for somebody.
Niko karibu kumwombea mtu.
Some of us are signs
Wengine wetu ni ishara
that you must walk with.
ya kwamba lazima utembee nayo.
When I see this girl, you're a big sign to me.
Wakati naona msichana huyu, wewe ni ishara kubwa kwangu.
And when I see you, I remember God's greatness.
Na wakati nakuona, nakumbuka neema ya Mungu.
Patron, you are a big sign to me.
Patron ni ishara kubwa kwangu.
I've reaped from you mpaka saa ingine nasikianga aibu.
Nimevuna kwako mpaka saa zingine naona aibu.
And sometimes I'm sorry.
Wakati mwingine samahani.
Huyu shosho amenilisha na ndizi ninone, lakini kunona imekuwa ngumu. Kama ni ndizi nimeletewa nikule. She loved me, she wanted me. You're a great sign to me.
Wewe ni ishara kubwa kwangu.
And I will never be afraid to stand by you.
Na sitawahi kuwa na aibu kusimama nawe.
Pastor Ben, you are a sign to me.
Mchungaji Beno ni ishara kwangu.
Andros, you are a sign to me.
Andros ni ishara kwangu.
Mama Lona, you are a sign to me.
Mama Lona wewe ni ishara kwangu.
Mutuku, you are a sign to me.
Tuku wewe ni ishara kwangu.
I'm saying you are a sign to me.
Nasema wewe ni ishara kwangu.
We can never walk without signs.
Hatuwezi tembea bila ishara.
Tell your neighbor there are signs around.
Ambia jirani yako kuna ishara.
And it is now time to go to Pharaoh and tell Pharaoh, the Lord has said, we are going to give a sacrifice.
Na sasa hivi ni wakati kuenda kwa Farao na kuambia Bwana amesema tunaenda kutoa dhabihu.
Kuna watu ukiona tu hivi unasikianga ibada ni mzuri, si ndio? Hizo ndio signs. Wacha niwaambie, let me tell you.
Wacha niwaambie,
If you would know
kama ungejua
that I was a stick
ya kwamba mimi nilikuwa fimbo
that God turned to a snake.
ambayo Mungu alibadilisha kuwa nyoka.
Okay, I'm using a snake so you are afraid.
Natumia nyoka ili uogope.
No, I'm using a snake and I see now you are afraid.
Natumia nyoka na naona sasa hivi unaogopa.
I'm saying I was a stick that God turned to this man you are seeing.
Nasema nilikuwa fimbo ambayo Mungu alibadilisha kuwa huyu mtu ambao unaona.
Mlimani tu hapo. Hapo, hapo juu hapo. I was not a preacher.
Sikuwa mhubiri, nilikuwa fimbo.
I was a stick. And many people were used to me.
Na watu wengi walinizoea
Just like Moses was used to his stick.
kama jinsi Musa alikuwa amezoea fimbo lake.
Alijuanga tu his stick. Ni kondoo ikifanya mee inaambiwa rudi hivi. Sawa. Hapo mbele you will know that that stick.
Utajua kwamba fimbo hiyo
Adeli, where are you? Like this. Can divide the waters.
inaweza gawanyisha maji.
You will know that this stick can divide the waters.
Utajua ya kwamba fimbo hii inaweza gawanyisha maji na maji yatasonga kushoto na kulia.
And the waters will move left and right. Hakutumia mguu. Sawa. Moses alikuwa tu na mguu, hakufanya hivi.
Musa,
Ndio maji iende left and right. Ni stick tu. Okay? This stick, this stick, this stick.
fimbo hii, fimbo hii, fimbo hii.
Tell your neighbor this stick.
Ambia jirani yako fimbo hii, fimbo hii lazima ibadilishwe na Mungu leo.
This stick must be changed by God today. Ask your neighbor, miaka ngapi umeniona kama stick, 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 stick? Ask your neighbor, ni miaka ngapi? Who knows?
Nani anajua?
Today will be mysterious.
Leo utakuwa ajabu.
Sawa.
Sawa.
Utashtuka tu hivi. Kumbe nimekuwa natembea na and the strength of Moses every day.
Na kila wakati nguvu ya Musa
Akienda to the Israelites.
akienda kwa Israeli.
Alikuwa amebeba nini? Uniambie stick nikupate. Alikuwa amebeba nini? Sema nyoka. Najua nikiguza hiyo mtaona kana kwamba nimesema alikuwa amebeba nyoka. Is it not true?
Je, si kweli?
In God's eyes, what you are carrying that God has touched, that is the sign.
Mkononi mwa Mungu kile ambacho unabeba ambayo Mungu amegusa, hiyo ndio ishara.
One day you are sick, about to die, and God healed you.
Siku moja ulikuwa mgonjwa karibu kufa, Mungu akakuponya.
Like this mama. Come, come, come.
Kama huyo mama.
Where is she? Come. Live many years.
Ishi miaka mingi, ishi miaka mingi, kwa sababu wewe ni fimbo kwa wengi.
Live many years. Because you are a stick to many. Those who saw you dry and they gave you 3 days, you are the kind of sticks I'm looking for.
Wale ambao walikuona ukikauka na wakakupa siku 3, wewe ndo aina ya fimbo na ishi miaka mingi, ishi miaka mingi zaidi ya uelewa wako, mpaka uanze kushangaa, kwa nini bado naishi?
Live many years. Live many years beyond your understanding until you begin to wonder, why is it I'm still alive? Father, in Jesus' name, thank you for this time.
Baba, kwa jina la Yesu, asante kwa ishara hii juu ya mlima Horebu.
On Mount Horeb, all we need is a sign to show that indeed you are God and that which you have purposed, no man will stop.
Yote ambayo tunahitaji ni ishara kuonyesha kwamba hakika wewe ni Mungu, na kile ambacho umekusudia hakuna mtu atazuia.
The door that you have opened, nobody will shut it.
Hiyo lango ambayo umefungua hakuna atakayefunga.
I release the anointing.
Naachilia upako, upako wa maisha, upako wa maisha, upako wa maisha.
Anointing for life. Anointing for life. Anointing for life. I release power.
Naachilia nguvu, utaekelea mkono kwa wagonjwa na watawata, utaweka mkono wako
You will lay your hands to the sick and they will not die. You will lay your hands to the needy and God will touch them.
kwa wale ambao Mungu atagusa.
Receive the power of God.
Pokea kwa nguvu ya Mungu, pokea nguvu ya Mungu, pokea nguvu ya Mungu.
Receive the power of God. Receive the power of God. I say receive the power of God.
Nasema pokea nguvu ya Mungu, nasema pokea nguvu ya Mungu, pokea nguvu ya Mungu.
I say receive the power of God. Receive the power of God. I release God's life.
Naachilia nguvu, naachilia uzima wa Mungu.
I release God's life. We are looking for signs.
Tunatafuta ishara, tunatafuta ishara.
We are looking for signs. Sticks.
Hii Fimbo
Sticks. that God have touched, that are mysterious.
ambayo Mungu amegusa, ambao ni ajabu.
We don't know how they are alive.
Hatujui jinsi inavyoishi.
We thought they were dead.
Tulidhani wamekufa,
They are not supposed to be alive.
wanaenda kuishi, lakini kwa sababu yako mwanamke huyu anaishi, kwa sababu yako.
But because of you, God, this woman is alive. But because of you, God, I am a preacher today.
Mimi ni mhubiri leo, kwa sababu yako
But because of you, God, this woman is serving you. But because of you, I release the power.
anakutumikia, kwa sababu yako naachilia nguvu, naachilia naachilia upako wa Mungu, naachilia uweza.
I release the power. I release the anointing of God. I release the virtue. May you live.
Wacha uishi, wacha utumike na Mungu, uwe ni ishara, uwe ajabu, uwe ni nguvu
May you be used by God. May you be a sign. May you be the wonders. May you be the power that your family will need.
ambayo jamaa yako kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
In Jesus' name. In Jesus' name. Lift up your hands.
Hata leo unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi. Baba unafanya ambayo mwanadamu yeyote haufananishwi, haufanani na kitu kingine. Haufananishwi Bwana, haufananishwi, haufananishwi Bwana, haufananishwi, haufananishwi, haufananishwi na yeyote Bwana. Nasema haufananishwi, haufananishwi na Mungu yeyote. Nasema haufananishwi Bwana, haufananishwi, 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 haulinganishwi, haulinganishwi Bwana, haulinganishwi na yeyote, haulinganishwi, haulinganishwi na yeyote Bwana, haufananishwi, haufananishwi Bwana.
Wait.
Ngoja,
This is the beginning of the end.
huu ndio mwanzo ya mwisho,
The beginning of the end.
mwanzo wa mwisho.
We want just to climb on top there.
Tunataka tupande pale juu,
Okay?
sawa?
Just here.
Hapa juu, juu mlima Horebu.
On Mount Horeb. It is the place. Just stand, stand.
Simama tu.
It's remaining. We are calling on the one that healed you.
Tunamwimbia yule ambaye alikuponya,
The one who has made you to live.
yule ambaye alikufanya uishi.
That is the one that we are calling.
Huyo ndiye ambaye tunamuita.
So you should not live here.
Hivyo usitoke hapa.
The one who changed 3 days and will give you 30 more years.
Ambaye alibadilisha siku tatu atakupa miaka mingine 30.
That is the one we are calling.
Huyo ndiye ambaye tunamuita.
I'm standing on this sign to call on him.
Nasimama katika ishara hii kumuitia yeye, na unasimama hapa
And you are standing here so that somebody can see the sign is here.
ili mtu apate kuona ishara, na palipo na ishara uwepo wa Mungu upo.
And where the sign is, the presence of God is there. If you go home the way you came, I wash my hands.
Ukienda nyumbani jinsi ulivyokuja ipo mkononi mwangu.
We are just climbing here.
Tunapanda tu juu.
But before we do that, before we do that, before we do that, just for 2 minutes, sit.
Kabla tufanye hivyo, kabla tufanye hivyo, kabla tufanye hivyo, kwa dakika mbili keti.
Just stand here.
Simama tu hapa.
I want to send this girl away.
Nataka nimtume msichana huyu,
This one.
Huyu
She's yet to minister,
bado hajahudumu,
but I want to send her away.
lakini namtaka nimtume aende.
She came from some place.
Alitoka mahali fulani.
Just remember to send her away, okay? She has done good ministry here since Friday.
Amefanya huduma mzuri hapa kuanzia Ijumaa.
She came.
Alikuja,
We allowed her to live the way we live.
tulimruhusu aishi kama jinsi tunavyoishi.
The food you are eating is what I was eating.
Chakula ambao ulikuwa unakula ndio nilikuwa nakula.
I never wanted to take you to a private hotel.
Sikutaka kupeleka katika hoteli.
I never wanted to take you where great men are taken.
Sikutaka kupeleka mahali ambapo wakuu wako.
I allowed you to live with us.
Tulikuruhusu uishi nasi.
You are served with her.
Ulitumikiwa naye.
Around you are my daughters.
Kando yako alikuwa binti zangu.
I have had no interaction with you.
Sijazungumza nawe.
But I'm telling you from this mountain.
Lakini hata kuambia kutoka katika mlima huu.
And because you heard and you came,
Kwa sababu ulisikia na ukaja,
you are becoming mysterious.
unakuwa wa ajabu.
They will not understand you.
Hawatakuelewa.
They will not.
Hawatakuelewa.
You cannot invade our territories like that
Hauwezi ingia katika himaya yetu hivyo
and make such a great impact
na ufanye matendo makuu kama hayo na uguse maisha hivyo
and touch lives like that and minister and people are delivered
na uhudumu na watu wakombolewe na uende jinsi ulivyokuja.
and you go the same. Give me your 200.
Nipe 200 yako.
Give me your 1,000.
Nipe 1,000 yako.
Give me your